Kwenye premises za mahakama, nilikuwa nashangaa polisi ndio anapaswa kujua kwamba mahakama imejaa au ni uongozi wa mahakama ndio unapaswa kusema pamejaa? Na kujaa maana yake ni nini? Kwa hiyo in my view, sitaki kuwasemea viongozi. Pale kwenye eneo la mahakama kuna mtu anaitwa judge in charge, lakini vile vile kuna msajili, naibu msajili. They are supposed to take action, kwa sababu ile ilikuwa ni free ride as if it is an area wanaita no man's land. Hata majaji ni rahisi kuwapiga basi wakiwa mahakamani. Hii maanake unaingia tu unavamia katikati ya courtroom. Hata ile iliyokuwa inaendelea wakati hakimu anaendelea na kesi, polisi wako bize pale na magwanda yao. Sasa sheria yetu iko very clear kuhusu eneo la mahakama na mwenye mamlaka ya kusimamia eneo la mahakama. Polisi watatoa ulinzi kama wameitwa kutoa ulinzi if it is necessary. Kwa hiyo ambacho kingeweza kutokea, na mimi nawasihi mawakili, na nafikiri ilibidi ifanyike hiyo procedure mahakamani mapema iwezekanavyo, kwamba kwanza watambue, kuwe na utambuzi wa mawakili ambao watafika mahakamani, na secondly kuwe na utambuzi wa viongozi wakuu wa hivyo vyama ambavyo watafika mahakamani. Walichokifanya in my view, sijajua nani alikuwa wa kwanza kuanzisha, lakini polisi kazi yake ni kulinda usalama, si ndio? Sio kuanzisha vurugu. Can you imagine yule jamaa alikuwa amevaa kale ka t-shirt ka pinki, anavamiwa na askari watano. Mtu mwenyewe ana mwili gani ule wa askari watano kuweza kupambana naye? Si ilikuwa hata askari wawili tu na kumtia pingu, kama mnaona kweli kwamba anahitaji kuwa restrained. Lakini wakaanza kurushiana ngumi, piga virungu, piga mateke, vitu vyote ambavyo vinakatazwa chini ya Police General Orders. Yaani waliutia unajisi premise ya mahakama, mahali ambapo wanajua ni kimbilio la watu kwenda kupata haki.